Stella. Mimi nimeshikwa na mstiko, nasikia hata kama nitaanguka, pressure imepanda juu ya shamba yangu, imekanyangwa area yote. Tumelima na pesa ya maruni, sijui tunaenda kurudisha na nini. Serikali tusaidieni. Juu shida sasa imeingia. Hii ni hybrid, pesa ni ya maruni, tumekimbishwa, tumekosa hata mahali ya kuenda. Sasa tutafanya nini? Sasa ile stress gani Mungu wangu? Sasa hii ni maisha gani? Tumekufa na njaa, serikali iko wapi jameni? Tuangalie. Sasa hii kambi ya juu ni ndio tegemeo yetu, tunakufa na njaa hapa, watu wengi tunalisha na hii mashamba. Saa hii hata wana kitu ya kukula, wanatutegemea jameni. Pesa ya maruni ndio hiyo tumekula, serikali iko wapi?
Bas, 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 bas. Mimi naitwa Andrew Mola Ilere, mkaaji wa Kambi ya Juu na mkulima hapa Kambi ya Juu. Jana usiku tulivamiwa na ndovu. Ndovu karibu famili mzima ambayo inakuwa ndovu 12. Zilitembea area hii yote, kama unavyoona, zilituharibia kitunguu, katuharibia mboga. Kuna hata wale ambao miti zao pamoja na nasari za maembe, ndizi zote zimekuliwa. Na hii kitu ni hasara kwetu sisi kama jamii ya hapa, kwa sababu sisi ni wakulima, tunategemea kilimo. Sisi sio wachungaji. Kwa hii miaka yote, hii mwaka imekuwa mbaya zaidi kwa sababu ndovu hii ni mara ya sita ndovu imekuja hapa Kambi ya Juu. Na katika hii mara sita hakuna hata siku moja KWS imekuja ikafanya assessment mzuri na ikatulipa. Kwa tunafanya kazi zetu, wengine wetu tumetumia pesa mingi sana, tuko na loans. Kuna vijana walipatiwa pesa na ile inaitwa pesa ile ya Nyota.
Nyota.
Wengi wao wakaingia kwa mashamba. Saa hizi tunashindwa hata tutaanza kulipa namna gani. Kwa hivyo sisi tunapatia notice watu wa KWS. Hatutaki mchezo kama so, lazima wakuje wahakikishe ya kwamba wamefanya assessment na tunataka malipo immediately. Hizi shamba zote ambazo zimekanyagwa ni shamba 18 na zilikuwa na kitunguu ambazo ni hybrid, zilikuwa na nyanya ambazo ni hybrid, zilikuwa na sukuma ambayo ni hybrid. Hiyo pesa yote estimation ya loss saa hizi tuna estimate not in 1 million but 3 million, kwa sababu sisi tunapanda vitu ya hybrid. Tuna supply Isiolo town na mboga, tuna supply Isiolo town na nyanya, na bado ndio inaenda mpaka Marsabit, inaenda mpaka Moyale, inaenda mpaka Mandera.
Na bado ndio inaenda
You can imagine sasa hii wiki sisi hatuwezi kusupply kwa sababu ndovu imekula.
imemalizwa.
Imemalizwa, tutasupply ni.
Tunashindwa hata hiyo pesa ile tulikuwa kila siku tunatoa loans, tutalipa namna gani? Kwa hivyo tunataka serikali kama itakuja ikuje itufidiishe mara moja.
Kwa majina mi naitwa George Philip, mi ni mkulima hapa Kambi ya Juu. Hii ndio kazi ambayo tumezoea kufanya, ndio tunapata na mapato yetu. Hii mashamba yetu ndio inalea watu famili mingi, kuna watu wengi ambao wanafanya kazi huku ndani ambao wanapata mapato yao. So ndovu imetuharibia na si mara ya kwanza, zimekuja almost kama mara sita hivi, na ndovu ni nyingi sana. Imetuadhiri sana, imetukanyangia mashamba, imemaliza machakula zetu zote, mimea yote yenye tulikuwa nayo imefagiliwa. Yaani tumepatwa na shida sana na hii watu wa KWS. Tumepiga ripoti mara nyingi, si ati mara moja. Tumewaambia wanakuja wanajifanya wana assess huku na wanakuja tu wana assess na wakienda hakuna msaada wote, na kuongea mbaya, wanaongea mbaya, na si tumeathirika ng'ambo hii huko, kila mahali wakulima wanalia. So mimi venye ningependa serikali waingilie mambo kati, waweze jua venye watatusaidia, kwa sababu unaona kuna wamama ambao wamechukua maloni, kuna mandugu zetu ambao wamechukua maloni huko ambaye hii ndio wanategemea, na ukulima ndio inategemea kwa hii kijiji yote mpaka town na hata nje ya Isiolo ndio wanategemea. So serikali waingilie kati watusaidie, kwa sababu hii KWS wanashindwa kuzuia hizi mali zao. So kama wameshindwa nayo, sisi tunaweza wekea pia vizuri, kwa sababu tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu sana na mmea yetu venye zimeharibiwa, na huku ndo tunategemea. Na kama wanataka sisi tuwe majambazi, watuambie, sisi tuko ready kuwa hata yao majambazi.